Moja kila siku. Kenya tugawe katikati, na hiyo Kenya ikigawiwa katikati, ile airport yenye ulishuka jana ni yetu, tunabeba na mchanga yake tunapeleka Kisumu. Haya, Rift Valley tunachukua Nakuru na wabunge kwa ujumla. Mi naitwa Mr. Kimbikimbi. Mada ya kwanza yenye nataka kuchangia ni hiyo ya General Ogolla. General Ogolla ilikuwa ni lazima kuwe pale juu hii kitu imesika makende ya Ruto, hakuna kuponyoka. Hii kitu iko ndani, na nyoka ikiwa ndani ya chungu, aidha upasue hiyo nyungu pungulu ama ubembeleze nyoka itoke. Hii haikukuwa option. Walipatia Badi transfer akapelekwa Garissa huko Moyale. Sasa Ogolla ndiye alibaki option, na kila mtu alikuwa anaangalia hapo, sababu Ruto alikuwa nadhani Ogolla ndio atamtoa kwa uongozi. Sasa akachukua Ogolla akaanza kumbembeleza huo Ogolla, nikupeleke huko Canada ukuwe ambassador. Tangu lini mwanajeshi amekuwa ambassador? Mwanajeshi si ni kushika risasi na kupiga Alshababu tungulu. Ya pili, hiyo haingewezekana, na hiyo ilikuwa ni lazima ifanyike hivyo, sababu Defense Force ya Kenya sasa ndio inafaa iongoze hii Kenya, sababu Ruto ameshindwa na kazi. Hata Wakenya nyinyi mnaona kama Ruto angeshindwa na kazi, hata huyu mama mwenye tungechangia hapa hatungechanga. 6,000 ya Raila ingekuwa inamlipia nyumba na ananunua chakula. Si sasa Raila angekuwa analipa, anatoa pesa. Nani? Ruto aliahidi watu laptop. Mumeona laptop akipea watu free education. Badala atoe free education, ananyang'anya watu mpaka chakula yenye iko ndani ya mdomo. Ruto na anawanyang'anya watu chakula iko kwa mdomo, na badala yeye anone, yeye anakonda kichwa, anakonda tumbo na anakonda mguu. Ruto chenye mebaki ni kaburini. Ya pili, tukiongelea mambo ya Kenya, nimesikia mwanabunge mwenye ajielewi anatoka wapi ama mbele yake ni wapi, akisema ati Kenya kia ng'oa kia maandamano chenye iko Raila Amolo Odinga, tumebembeleza hao watu ya kutosa. Na kitu kingine, kesi moja, hatufai kuongea kuhusu kitu moja kila siku. Kenya tugawe katikati, na hiyo Kenya ikigawiwa katikati, ile airport yenye ulishuka jana ni yetu, tunabeba na mchanga yake tunapeleka Kisumu. Haya, Rift Valley tunachukua Nakuru ikielekea hivi huko gine Kericho tunawachia Ruto, Sugoi inahamishwa inapewa Ruto. Haya, hiyo Republic ya Raila Amolo Odinga tunachukua Prophet Owuor anakuwa kama Pope, kumaanisha kuna watu wataenda Roma. Ezekiel atakuwa senior bishop, hakuna watu wataabudu tena. Ya mwisho, nyamaza, ni nini? Kwani microphone? Ya mwisho yenye tunasema maandamano tutaenda, maandamano ni lazima, na raundi mpangilio ya maandamano. Kama wewe ni mwanaume unakojoanga kama una gine, jitokeze kwa barabara. Raundi tutakukujia kwa nyumba. Ya pili, kama wewe ni mwoga, toka uende usago. Ya mwisho, kama unajua uko na duka Nairobi, usi risk, na ukifungua hiyo duka kama una TV utapata TV. Kama muna kitu, Wakenya si mko na njaa? Wakenya si tuko na shida? Na yeye anafungua kwa nini? Kwani si ni wajinga tuko kwa barabara? Kama wewe ni mwanaume ama mwanamke, fungua duka yako. Asanteni sana.
Asante.